Mambo vipi?
Shwari shwari.
Poleni kwa kupoteza alama tatu leo, lakini utuambie mchezo ulikuwa namna gani kwa upande wenu wachezaji?
Tushapoa kwa kupoteza alama tatu. Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa na ushindani pande zote mbili, ila wenzetu wametuzidi mbinu ndogo ndogo, ndio maana wameweza kupata matokeo.
Wamewazidi nini?
Mbinu ndogo ndogo ndio maana wameweza kupata matokeo.
Ina maana mlijiandaa vizuri zaidi siku ya leo kwa ajili ya kuhakikisha ushindi mnabaki nao.
Wewe mwenyewe umeona mechi ilivyokuwa nzuri, ilivyokuwa inawavutia kwanza watazamaji. Tumekuja tulikuwa tunatafuta pointi tatu, imeshindikana, tumepoteza zote. Tunajiandaa kwa mchezo unaofuata na hizi tutafanya vizuri.
Dakika 45 za mwanzoni tuliona mlikuwa vizuri sana, lakini dakika 45 za jioni ambazo mmeweza kutengenezea ushindi kwa upande wa wapinzani wenu, pengine wapi hizo mbinu ndogo walizoweza kuwawini kwenu?
Bado mwanzoni nimesema bado ni mbinu ndogo ndogo tu za ujanja ujanja ndo wameweza kuscore goli mbili kipindi cha pili.
Mwalimu amewaambiaje kabla mlotoka na Mvowala Young Africa ni mpinzani wa namna gani?
Cha kwanza amesema tuwaheshimu ila tusiwaogope. Ndio maana umeona kipindi cha kwanza tumeingia na nidhamu ya kutosha, ndio maana tumeweza kuwazuia kipindi cha kwanza.
Utofauti wa kikosi cha Young Africa siku hii ya leo, pengine labda mchezaji gani alikuwa changamoto sana kwa upande wako?
Sidhani kama kuna mchezaji alikuwa anasumbua sana. Hapana, sidhani kama kuna mchezaji alikuwa anasumbua. Sema ni wachezaji tu wamepata nafasi wameweza kuitumia.
Mnaelekea kwenye michezo ya mbele, mmepoteza michezo takriban minne na sasa hivi mna alama 9 pale pale. Pengine labda maneno yenu ni yapi kwa mashabiki wa Namungo?
Ni kweli tuna hali ngumu, na ukiangalia raundi ya kwanza tumebakiza michezo kama minne. Tunaenda kupambana, tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi. Mwalimu ameona makosa na sisi ataenda kuyafanyia.
Sawa, shukrani.
Asante.